Yes, papini aje mdau wa Bongo Side. E bwana nikwambie kitu bwana, mambo yamezidi kuwa matamu, mambo yamezidi kuchangamka. Yaani mambo yako hot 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 huko mtandaoni bwana. Ya tunatambua Jaymelody amechukuliwa nyota na Diamondplatnumz. Sasa bwana, Jaymelody amekwenda kwa mganga na baada ya kwenda kwa mganga bwana, finally majibu yamepatikana. Yaani mganga amemsanua Jaymelody what is going on between yeye na Diamondplatnumz. So bwana mambo ni mengi na niko hapa kukujuza ama kukujulisha ni kitu gani ambacho kinaendelea, lakini kabla sijakusanua bwana, kama haujasubscribe katika chaneli yako ya Bongo Vibe, basi subscribe, share, comment na like ili usipitwe na habari moto moto kutoka Bongo. Yes, tunajua Jaymelody amefika kwa mganga bwana. Yes, Jaymelody bwana amefika kwa mganga, na kama tunavyojua bwana, ukienda kwa mganga utaangaliwa, alafu utapewa majibu yako. Yani kama umekwenda hospitali vile, umefika kwa dokta, umepima na kisha baada ya muda nakupa majibu yako bwana, wewe unaumwa ugonjwa fulani. So Jaymelody bwana amefika kwa mganga, na baada ya kufika kwa mganga bwana, ameambiwa kwamba kwa Diamondplatnumz bwana anahusika asilimia kadhaa juu ya swala ya yeye kuchukuliwa nyota yake, kwa sababu baada ya kuimba na yeye hakuna nyimbo nyingine ambayo ametoa ikawa hit tena. Sasa yeye bwana amepewa masharti au amepewa manini maelezo kwamba kwa ili bwana nyota yako irudi utakuwa ufanye moja mbili tatu, yani ukizingatia kwa sababu sasa hivi bwana mambo ni mengi na yeye pia anahitaji kurudi kwenye ramani. Sasa ameambiwa apeleke baadhi ya vitu na asiache kutoa sadaka na kumwamini Mungu ili tu mambo yake yakae sawa. Na yeye binafsi bwana hajasema bado ataamua kitu gani na hajasema ni issue gani ambayo yeye ataenda kuifanya, lakini kwanza inaonekana kwamba kwa Jaymelody bwana anahitaji kupambania nyota kwanza irudi, and then atajua anaamua kitu gani juu ya Diamondplatnumz. Sasa bwana, mambo yamekuwa ya moto, mambo yamekuwa ni mengi, na nahisi hizi habari bwana, kukishakucha tu hapo siku ya kesho, basi kila mtu atakuwa ameziachia mtandaoni. Yaani ni habari ambazo bado ziko za moto sana, ziko hot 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 ile mbaya. Tunasubiri nini kitatokea, tunasubiri nini kitaamuliwa, lakini bwana, ukweli ndio huo. Diamond bwana ameonekana kweli amechukua nyota ya Jaymelody. Sasa Jaymelody mwenyewe ndo kama hivyo anasubiria kitu gani afanye, lakini sadaka ni nyingi, ameambiwa atoe, ameambiwa aombe sana Mungu. Unajua hata kama mganga anasaidia, lakini Mungu pia muombe vile vile. Pia ameambiwa awe na imani, huwezi kufanya kitu alafu kama huna imani nacho. So ukweli ndio huo bwana. Yeye amepewa majibu yake na mganga na anasubiria sasa hivi aweze kufanyiwa dawa ili nyota yake irudi. Inaumiza kiukweli na inasikitisha, lakini there is no another way kwa sababu imeshakuwa sasa, inabidi apambane. Nikukumbushe tu hii ni Bongo Vibe bwana, kama hauja subscribe basi fanya kusubscribe, share, comment na like ili uwe wa kwanza kupata habari moto moto kutoka Bongo na usipitwe na habari zetu kutoka hapa Bongo Vibe. Yes, nipo hapa kwa ajili yako kukusanua kila kitu ambacho kinaendelea. Karibu sana na see you till next time.